Zitakuwa bayana siri.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mheshimiwa mgeni rasmi, nimeambiwa nitoe neno au nitoe salamu. Kwa kuwa ndio mwenyeji wenu na mashindano haya sehemu kubwa, ni umshukuru sana Bi Riziki Lorida kwa ushirikiano wake na Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, na haswa BAKWATA mkoa wa Dodoma, kwa kutushirikisha na kukubali kumpa sapoti kwa moyo mmoja, lakini pia vile vile kuwashirikisha tuzo ya kuhifadhisha Qur'ani ya kimataifa, ambapo leo tunawaona majaji wote chini ya Sheikh Othman Kapoko. Mwenyezi Mungu inshallah, kama tunavyofahamu, anasema ndani ya Qur'ani, wataawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi waludwani wa maasiyati rasul. Shirikianeni, saidianeni katika mambo mema kama haya tuliokuwa nayo leo, na mambo ya kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mambo tusiyotakiwa kusaidiana wala kushirikiana ni yale mambo ambayo yanapelekea kupata madhambi moja kwa moja na kumwasi Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Waswahili wana maneno wanasema, umoja ni nguvu na utengano ni udhaifu. Lakini nichukue fursa hii ya wenyeji kusema karibuni sana makao makuu ya nchi, makao makuu ya serikali. Nikushukuru Bi Riziki Lorida toka tulipozindua mashindano haya ukumbi wa PSSSF alipokuwa mgeni rasmi naibu waziri TAMISEMI dada yetu Bi Zainab, ulipendekeza mashindano haya uzinduzi ufanyike Dodoma, lakini mashindano yafanyika Dar es Salaam. Na kwa kuwa wewe ni mama mwenye kukubali rai na ushauri, tukakushauri kwamba ikikupendeza haya mashindano tushirikiane kama tulivyoshirikiana katika uzinduzi, yafanyike katika mkoa wetu wa Dodoma, kwa sababu Dodoma sasa ndiyo makao makuu ya nchi. Na kama unakusanya washiriki elmutasabikun kutoka sehemu mbalimbali Tanzania, basi Dodoma ndio katikati, kila mmoja itamwezekanika kufika kwa wakati, kuliko tukapeleka mathalan Dar es Salaam, watu wengine ingekuwa kwao ni ugumu sana kufika. Nakushukuru kwa hilo. Lakini neno langu la mwisho tu niseme, sote tumeamini leo namna ya imani zetu na jinsi tulivyojionea, wanavyosema wasemaji, laisa alkhabaru kalmuayana, haikuwa habari ya kusimuliwa kama wewe mwenyewe kujionea live. Leo mmejionea live muujizatul Qur'an, kwamba tukiambiwa Qur'ani ni muujiza, kila mtu anatafakari katika akili yake kwamba huu muujiza wa Qur'ani ni upi? Leo muujiza wa Qur'ani tumeuona. Tumezoea wasomaji wa Qur'ani ni watu wako na macho yao na kila kitu chao bila mapungufu, lakini leo tumewaona watu wa makundi maalum, walemavu wa ngozi, walemavu wa usikivu, walemavu wa macho, wa halu majambo, wanaisoma Qur'an. Nilikuwa nanong'ona na Mheshimiwa Katibu Mkuu Utumishi, ananiambia sasa yule asiyesikia haya akikosea tumrekebisha vipi? Lakini akasema majaji wenyewe watajua kweli ni kiziwi pia, hata zile lugha za alama hajui. Maka angelikuwa anajua lugha za alama, yule mtu wa lugha za alama yuko pale angemuelewa, lakini yeye lugha za alama hazifahamu. Changamoto tumezoea leo wale wasomi ambao tukiambiwa wasomi walemavu, kuna vitu wanatumia ala za kisasa, sijui wanaita manundu sijui nini, nukta nundu, zile wanatumia na wanajifunza kusoma elimu zao mpaka wanaelewa, lakini hawa wa kwetu hawana nukta nundu. Huu ni muujizatul Qur'an.
Ukitaka kujua Qur'ani ni muujiza au si muujiza, leo antum shuhada, nyinyi ni mashahidi wa kwenda kuwaambia umma, kuwaambia ulimwengu kwamba Qur'ani ni muujiza, na muujiza wake ni kwamba hawa wamesomeshwaje, lini, wamehifadhi lini, na kila anayesoma anasoma kwa ufasaha. Tumeona katika mchujo na tumekuja kuona leo katika fainali. Asdaqallah hinama sadaqallahu hinama qala inna nahnu nazzalna alquran wa inna lahu lahafidhun. Amesema kweli Mwenyezi Mungu aliposema ndani ya Qur'ani katika Suratul Insan aya nambari 23 kwamba inna nahnu nazzalna dhikra, inna nahnu nazzalna dhikra, hakika sisi tumeiteremsha Qur'an, wa inna lahu lahafidhun, na kwa hakika sisi kwa hii Qur'ani ndiyo wenye kuilinda. Kuilinda Qur'ani, tumeona Qur'ani inalindwa vipi na Mwenyezi Mungu, na wanaosoma ni kina nani, haitogeuzwa wala haitobadilishwa, kwa sababu Qur'ani ni kitabu cha Mwenyezi Mungu. Almaktubu fi sutur, imeandikwa katika mistari, katika kurasa. Almahfudhu fi sudur, imehifadhiwa katika vifua vya watu, na tumeona ilivyohifadhiwa. Almutaabadu bitilawatihi, ni yenye kuabudiwa mtu anapoisoma Qur'ani. Ukisoma Qur'ani umehesabika wewe uko katika ibada kwa ajili ya kusoma Qur'ani. Mheshimiwa mgeni rasmi, nisichukue maneno mengi, nimeambiwa nitoe salamu, lakini niwakaribishe watu wote katika mkoa wetu wa Dodoma, makao makuu ya nchi na serikali. Mjisikie mpo nyumbani na mpo kwenu. Yale mazuri yote mlioyaona yachukueni na muyafanyie kazi. Yale mabaya ambayo mtayaona, pengine mtu ataondoka kwa hili na lile, pengine kabughudhiwa au kakosewa au kuna mapungufu, mimi niseme naomba niyabebe mimi na niseme alkamalu lillah, ukamilifu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Zitakuwa bayana siri.